Haya, sasa mnaweza pumzika kidogo. Nataka tuongee na msanii kidogo. Mkitaka kukaa hapa sawa, kwa viti huko vile mnataka. Mkitaka kwenda kunywa maji, kupunga, bora msiende. Sawa? Piteni tu, niko sawa. Yes. Hey, mpaka selector amenitoka. Pumzikeni hapo nje kidogo. Mpaka DJ Wiz pia nimemwambia dancer watulie, pia Wiz anaenda. Ah, selector Wiz, you're not doing good to me. Mtu anaogopa kupigwa na Tottenham kesho. Ametetemeka mpaka saa hii mapema hivi. Anyway guys, remember still this is IRIE Vybz on TV47, and this is what we do each and every Saturday night. Thank you very much for tuning in. If it is your first time, welcome aboard. Na usiwahi pitwa na dunia tena. Each and every Saturday night 10 p.m. weka kidude hapo TV47. In fact, if you're watching us now, usiwahi change station. Ukigusa remote ni kuongeza tu sauti. Keep it TV47 because we got you here. Si ndio? Alafu wala mkumbuki. More fire. All right, let us get to the interview. Leo tuko na Saba 7.
Yes, I.
Yo, wagwan mi brejin.
Blessed love, greetings in the name of the Most High, TV47, IRIE Vybz, na all lipa dem, na mafans dem, na madansa there.
Yeah, man.
Nyinyi wote na greet kutoka 026 na hope mko Aire.
Yeah, man. Aya, Kitale kukoaje?
Ah, huko vibes ziko fiti sana. Watu wametune in, sasa wanajua rada iko TV47 kwa IRIE Vybz na wana send much love kwa Shatta Boy.
Yeah, ma give thanks.
Kwanza kuna MC Jaman amekugreet sana sana sana, amesema ni kubig up.
Ah, nimegoteka sana sana. Mgotee pia. Namwambia akuje hapa, akuje hapa nimpatie mic pia yeye achangamshe watu, au sio?
Blessed. Atakam kwanza ni selector kona manini poa sana, kona ma playlist.
All right.
Atakam, yes I.
Tuanze na introduction, tuambie wewe ni nani kwa wale wakujui maybe and why the name Saba 7 or Saba Saba.
Saba, mi ni musician, guitarist na member wa live band inaitwa Mighty Zionites. Nimekuwa kwa scene for a long time since the year 2000. Nimekuwa nikipush tu na kuplay reggae na napenda kuspread love, unity na message za one love.
Yeah.
Yes, I Shatta.
Kabisa. Sasa ulijipataje kwa muziki before we even get to the name, choosing the name Saba, because niko sure kwa ID ijaandikwa Saba before choosing the name Saba. How did you find yourself in music and specifically reggae music?
Well, kuna day fulani tulikuwa tunacheza ball na mayut, alafu nikasikia sound za guitar. Kumbe kulikuwa na mzae fulani hapo anacheza guitar, hiyo sound ikanibamba. Nikam approach, nikamwambia ningependa kucheza guitar. Akaniambia ende hustle kuja na guitar yako. So nilihustle, niliuza machipo, nikabuy guitar, akanifunza. Alafu mimi ni fan wa reggae sana. Nimekuwa tu fan wa reggae from long time. So upon kucheza guitar, kulearn hizo matunes, mango famous famous tu za Jomdown, na nikajipata tu naanza ku write music pia na ku reflect the challenges na things I go through in my life. Vitu na feel naweza share na mayouth. Kitu na learn na share, kitu naona na share my mistakes, na pia tu anything tu inaweza share na I put it on my lyrics, bro.
Yeah, man.
Yeah.
Now, is there a musical background in the family ama, because why I'm asking this is when you went to the family and told them, you know, guys, I think I want to do music. I want to do reggae music. Reception ilikuwaje? Was there a person that has done music in the family that when waliangalia wakasema huyu amechukua kama uncle yake, ama baba yake, ama auntie yake, ama mama yake, ama ndugu yake? Was there any reference at home?
Wacha niseme tu familia ni watu wanapenda music, wanasikizaga music. Akina Mbuyu kwanza ni mtu wa Franco. So naweza sema hakuna ati someone in my family ako kwa music. I might be the first one, maybe alikuwa na sijui, but music tu vile ilini touch to heart, guitar ikani touch, mimi nika flow tu nayo. But hakuna ati mtu kwa familia anaweza sema maybe I'm going after, but yeah, love tu hivyo.
Alright. Na hiyo jina yako nini na inspire hiyo jina?
Yeah. Maze, believe it or not, hii jina hii ni jina yangu ya, it's my cultural name, yeah?
Ati?
Hii ni jina iko Nanda Saba, it comes from the name Nanda Saba.
Okay.
Nanda Saba ni my roots, ni jina kutoka my roots. Huku najua huku ndo mimi ni mwana ingo huku mtaani.
All right.
So Nanda Saba ni jina ya huku. Alafu unajua 7 pia, everything ina run na 7.
True that.
7, yeah, 7 C's, 7, 7 sounds, 7 wonders. So nilipenda tu vibe ya 7, 7 na vibe tu poa. So nikachukua tu hiyo Nanda Saba na nikaona tu ni flow nayo.
Kabisa mpaka 2 sevens clash saba
Ndio hiyo. There's the 2 sevens clash.
Yeah man.
Wataliba baba we. Tunaona vile reggae pia imetu grow, imetunacha.
Ni ukweli. Oh, amazing. Na umeniambia umekuwa kwa scene kuanzia 2000. Hiyo ni time. But watu wengi wanapiga maybe one year, wanaona hii kitu kidogo, wacha jaribu kitu kingine, wanaacha. What has kept you grounded? What has kept you grounded in music?
Okay, but imekuwa pia hustle, eh? Nililearn guitar, kucheza guitar the year 2000 na kuendelea kugrow, kumeet more artists kwanza huko National Theatre. Nilimeet wasanii wengi huko, hata kina nili have pleasure kumeet akina uko fulani Mau Mau, tuka launch nao album yao Kilio cha Haki. Pia kumeet mayouth wengi all over Nairobi, ma struggles wana go through. Tukatoa album ya kwanza, ya pili na other people. Alafu pia kupotea kwa scene juu music pia unaona pia set inaweza kufeed ama kupatia bills.
Kweli.
Imekuwa struggle, haijakuwa ti easy, but tunajua ni love iko kwa heart. Kitu umependa umependa. Hata ukiiwacha bado itakutafuta penye huko. So nimegrow tu nayo na nimemove tu nayo, but every time I go nikipata ka kitu naingia studio. Naendelea naendelea, nikipata ka kitu narudi studio, hivyo tu. Sasa hata niko kwa process ya kutoa my music video. Yeah.
Amazing. Umetaja Kenya National Theatre ukanikumbusha mbali sana. Umepiga set books ama ulikuwa tu theatre ukiimba?
Theatre pale Bakawola imegrow wasanii wengi, kwanza ma percussionists, ma wasanii wa hip hop, ma acoustic.
Kweli maze.
Mimi naweza sema I'm proud kusema mimi ni baadhi yao wase tuligrow na Bakawola pale National Theatre.
Yeah man. Kwa hivyo ulikuwa unapanda pale wasanii?
Wengi sana, wengi sana. Kwanza
Umefika Liberty?
najua hata
Na hii Liberty ya Pango, uliwahi kuja Liberty Pango kupiga show maybe? Hiyo time ilikuwa National Theatre na Pango.
Pango bado sijatembea.
National Theatre Liberty, National Theatre Liberty.
Pango bado sijatembea, maybe kutembea tu zile pande za Mpambe. Si una rada?
Sasa hilo, oh,
But bado sijatembea, but na hope kutua nitembele hizo base zote.
ni sawa. So ile time unaandika mziki kama sasa umeniambia unafanya mpaka ma video, nini ina inspire mziki yako?
Love, struggle, justice, togetherness, unity, alafu pia circumstances. Hizo zote yani. Basically tu kitu real kwa life, kitu msana anapitia kwa life.
Ni ukweli wanasema sanaa ni kioo cha jamii. So
Ndio hiyo sasa, ndio hiyo.
kwa hivyo na ule msanii anaanza saa hii unaweza kumuinspire aje? An upcoming artist probably ajui direction ya kutake. Maybe ako akisikiza reggae ina mbamba, akisikiza kina Franco zina mbamba, akisikiza gengeton, Arbantone zina mbamba, hip hop ina mbamba, hajui ajiground wapi, unaweza mpea advice gani?
Wacha niseme tu hivi, mimi hata nikicheza guitar si restrict guitar yangu ati reggae. Okay? Na pia wewe kama mwanamuziki usijirestrict ati lazima nicheze design fulani. Wewe kenye heart na feel. Mimi niko na ngoma kwanza, Franco ameinspire ngoma kadhaa, matune nazichukua nazisample nazicheza na feel yangu. Nikicheza na feel yangu ndio wasanii wananiambia, "Eh, hiyo reggae ni kali." Mimi sijawaambia ni reggae. Mimi nacheza tu feel yangu. Juu napenda music. Mimi ni child of music, mwanamuziki, nasikiza muziki zote. Bora muziki ni poa, mimi nasikiza. So mwanamuziki, wewe sikiza ngoma, cheza ngoma, sample ngoma, wacha mafans wazitaje vile wanataka. Wakisema ni reggae, wakisema ni afro, wakisema ni hip hop, we flow. Lakini vibe ni yako bado.
Kweli.
Yeah.
Kuna watu lazima wamekushikilia kwa hii journey. And because unaambiwaga if you want to go far, enda na watu. Ni kina nani hao ungetaka kubiga hapo wenye wamekuwa na wewe kwa hii journey ya muziki?
Yeah. First and foremost, kukuwa na team pia ni muhimu. Wasi wanaweza kusupport on the corporate side of the music. Kama wewe ni msanii unashikilia creative side, ni poa kukuwa na wase wanakushikilia kwa corporate side.
So na big up kwanza pale me the publicist kwa hiyo link up, na big up kuna mafans pia kwa ma group za WhatsApp pia wenye wananipatia motisha, MC Sata na familia, na pia mazee Shatabo pia umeshikilia poa from your days back in the radio.
Nashukuru. Yeah man.
So ni hiyo community yani ya wasee wenye wanakusupport. Hata ule msee mtaani anakuambia, "Eh, hiyo ngoma ni kali, ni gani?" Watu kama hao pia na big up wasee kama hao pia. Hizo ndio vitu zimenishikilia, hiyo motisha, hiyo support na hiyo moral encouragement.
Aya, before nikuachilie, niambie unacheza wapi hii December, tukutafute wapi before Christmas, before New Year?
Yes.
Najua lazima uko na magig pahali, na pia kwa social media tukupate aje?
Kwa sahii niko kwa my promotion, nishamaliza recording. So niko kwa music promotion. Alafu niko kwa music tour ndaanza next year. So sahii ni na shoot ma music video, na sahii na create two content, na do ma photo shoot. Nikitoka hapo ndaanza kuzisupply, ndawatumia pia nyinyi mweze kuzicheza ma music video manini. Lakini kama ni music tour sahii wacha nicheze chini, mafans msiworry, na kama niko job, unajua pia music ni kazi. Niko jikoni bado nimalize hizo ma music video, alafu kuanzia ma next year ma June July mtaniona bro.
Ni kweli
By this time next year tutakuwa pamoja, give thanks. Yes I.
kabisa. Aya, social media handle zako?
Social media mtanipata kwa Facebook nanda.saba, alafu kwa TikTok ni nanda.saba. Kwa saa hii nipateni hapo. Big things are come, page tunaunda, website, YouTube, mkwetu patient na mimi nda come through, siwezi wacha nje.
Muo Live.
Yes sir.
Mazee goteana sana Kitale, kuna boy wangu aitangwa Venric, anakuwaga hiyo area. Ukiona Venric, wanajitaga Legco. Legco Entertainment, ukiwaona wagotee sana.
Wacha nikwambia hata Vendrick ni neighbor yangu bana.
Ah, yeah.
Huku 026 bazee ni wide lakini bado ni small, ni neighbor.
Yes. Ni ukweli, nishaikuja huko tukashoot video fulani ya mziki fulani ya Venric kwa soko, tukaenda, ilikuwa amazing. Kitale, yani vibe ya Kitale nilipenda sana. Big up on yourself. Au sio?
Karibuni mazee.
Wagotee sana.
Kuna malocation galo pia za vibes za ma bonfire, ma outdoor.
Yeah man. True that.
Unajua tu vile reggae inadai.
Ni ukweli.
Yes I.
Safi Mibrejin, thank you very much for your time. Endelea hivyo hivyo, ukidrop mziki ilete hapa tuipige. Na kama uko na any parting shot before nikuachilie iseme.
Nataka kusema mazee, kwa studio mnakaa fiti, mayouth pale madeni na matisho za white wameweza.
Kabisa.
Wewe vile umepigilia hiyo theme ya camouflage pia imeweza.
Nashukuru.
DJ na love the playlist, nimeshinda tu hapa na producer hapa behind the scene niki zina nice, mko fiti, show ina BAMBA hivyo hivyo. 026 huko Trans Nzoia tuko na nyinyi one time. Blow.
Haya, nimecheza ngoma yako, nataka kudrop ingine pia. Niko nipiga hiyo, niko nimepiga na Culture, nataka kupiga hiyo ingine inaitwa No Reason.
Give thanks. Hiyo ingine inaitwa On a Mission.
Ah, you are on a mission. I want you to introduce the tune.
I'm on a mission. I'm on a mission.
Introduce the tune.
Girl, I'm on a mission. So take it cool.
Introduce it.
Yeah?
Nipigie verse moja ya On a Mission alafu ndo ni drop.
Rub your tears from my eyes, girl. I don't wanna see you cry, 'cause you're non-stop crying. Give me easy time so I can make things right. In life we make it bright. We keep our smiles. Please overstand. I'm on a mission. Hii ni dedication to all the youth there wenye wana hustle, wakiambia my empress, kweni wapole, tunaenda kwa hustle, tunawaletea ma good things. So we are on a mission. Take it cool. 247 TV47 tuko na mission, iRevibes tuko na mission. So take it cool.
More life.